Hiki kiwanja kimekaa kwa urefu. Hapa tusikizane vizuri. Kiwanja kimekaa kwa urefu, upana ni mita 20 na urefu ni mita 40. Sasa hapa tumeamua kuja na majengo ya biashara, majengo ya kupangisha. Yaani sasa hapa tumeamua kupiga hela tu. Sawa? Nisikilize kwa makini. Hapa tumeweza kutoa unit za kutosha kwa maana ya unit 14 za kupangisha, na katika unit 14 ziko katika mpangilio tofauti. Unit 6 ni chumba self, sebule na jiko. Chumba self, sebule na jiko mara sita. Unaweza kuona jengo lililokaa upande wa kushoto, hilo jengo kubwa liko mara sita, yani unit sita. Kila unit ni chumba kimoja self, sebule na jiko. Na ukiangalia kuna chumba size yake sio ya kitoto of course. Kwa hiyo mpangaji atakaye kuja kukaa hapa sidhani kama atapata sababu ya kuhama haraka haraka, vinginevyo kwa kuna sababu nyingine. Na ukiangalia pamoja na kwamba kuna unit sita katika hilo hilo jengo kuna choo cha public. Kwa nini kuwa na choo cha public wakati vyumba vyote ni self? Hicho ni choo cha dharura. Kuna wale ambao watakao kuwa wanakuja kutembea hapa, basi issue zao zote zitaishia kwenye choo hicho hapo. Lakini pia upande wa kulia kuna unit 8. Unit 8 ni chumba self pamoja na jiko, chumba self pamoja na jiko mara nane. Ina maana ukija kwenye jengo la kulia, hiyo chumba self mara nane imetokea na mpangilio wake, kwa maana kwamba mtu sio tu apange katika chumba ambacho ni self, bali chumba self lakini kina sehemu maalum kwa ajili ya kupikia. Hatutegemei mtu aje aweke jiko lake karibu na kitanda, hiyo hatutaki. Hatutaki uchome nyumba, tunataka ukae na kila kitu kiwe sehemu yake ili mambo mengine yaweze kwenda. Sasa nisikize kwa makini kwenye details za maana sana kuhusiana na haya majengo. Ukianza kwenye jengo kubwa, jengo kubwa linatumia jumla ya tofali za blocks 5400. Tofali za blocks 5400. Hili ni jengo ambalo liko kushoto ambalo lina unit sita, chumba sebule, chumba sebule. Lakini pia idadi ya bati ni bati 280 za futi 10, ikiwa mbao za kenchi zitaenda hapo mbao 500 kamili. Sawa, upande wa mwinuko wa bati sio mkubwa sana, ndio maana unaona idadi ya bati hazijawa nyingi kulingana na ukubwa wa jengo. Usiogope, ya hiyo iko hivyo. Japo kunaweza kutokea mabadiliko, ila hayatakuwa makubwa sana kutokea kwenye idadi hiyo ambayo nimeweza kutajia hasa kwenye upande wa bati. Sawa, ukija kwenye jengo letu la upande wa kulia sasa, hili jengo lina unit 8. Unit 8 ambazo ni chumba self na jiko, chumba self na jiko mara nane. Na kwa details ina maana jengo limejikamilisha hili, kwa sababu kuwa na chumba tu self alafu na sehemu ya kupikia, hiyo inakuwa imekaa kishua sana. Sasa hili jengo lenyewe linatumia jumla ya tofali za blocks 3600. Tofali za blocks ni 3600 na ukiangalia kwenye idadi ya bati, bati zake ni 160 za futi 10, mbao za kenchi ni 300 kamili. Sasa hapa utofauti wake unaonekana. Utofauti ni kwamba upande wa pili ni chumba self pamoja na sehemu ya kupikia au jiko, ila upande wa kwanza ambao ni upande wa kushoto ni chumba self, sebule na jiko, na vyote vinategemea choo kimoja tu cha public. Hapa hatutategemea watu kuwa wanatoka toka nje, kwa sababu kila mtu ndani kwake anapata kila anachokihitaji. Sasa hawa ambao watakao kuwa ni wageni wanakuja kutembea hapa, basi wanaweza kuja kutumia choo hicho hapo. Na hawa wageni haijalishi amekuja kumtembelea nani. Unaweza kuwa umefika kumtembelea mshikaji wako, jamaa yako, ndugu yako ambaye yuko kwenye chumba self peke yake, lakini choo cha public choo usitumie hicho kilichopo ndani, ukalazimika kutoka nje kwa sababu kile ndio choo kwa ajili yako. Nikukumbushe tu ya kwamba kama unataka tofali za kuchoma au unataka tofali za block na uko Mpanda, basi hakikisha unatutafuta hapo kwenye namba ya simu inaonekana kwenye kioo cha simu yako. Lakini pia tutumie message WhatsApp, andike neno niunge ili tukuunge kwenye channel yetu ya WhatsApp, na kila tunapokuwa tunaweka ramani za nyumba unakuwa sehemu ya watu wa maana au watu wa karibu kutazama hizo ramani tunazokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kutufollow mitandao ya kijamii, lakini pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu. Karibuni sana.